Rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Arap Moi ameitaka serikali kuongeza idadi ya walimu katika shule humu nchini ili kuhakikisha kuwa kila darasa lina wanafunzi 40 kama njia mwafaka ya kushughulikia kila mwanafunzi vilivyo. Akizungumza mapema hii leo katika shule ya msingi ya Moi Kabarak kwenye sherehe ya kuwatuza waliofanya vyema mwaka jana, Moi amedokeza kuwa ubora wa elimu utaathirika kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi darasani. Moi amedokeza kuwa nchi na jamii kwa jumla ina uwezo wa kutoa mwelekeo mwafaka hususan kwenye masuala ya elimu kwa watoto, akidai kuwa shule za msingi ndizo zenye jukumu la kutoa nguzo ya maisha ya baadaye. Hata hivyo, Moi ameuchesha umati waliohudhuria sherehe hiyo pale alipoimbia nyimbo moja aliyotumia kama mfano wa jinsi jamii inavyoweza kujikakamua na kujitegemea katika kuboresha maisha.
In Africa, people don't take education to be anything. They must take it seriously. When I was a young boy, I went to school and we were learning a song which was saying, "It is a long way to Tipperary, it is a long way to go, it is a long way to Tipperary, to the sweetest girl I know." So at that time, I thought the best girl is found in Tipperary and nowhere else. But later I discovered that we have the best in Africa, and therefore we must teach the things we think are good for our people.